Karibu mpendwa mtazamaji wa Freedom Studio. Hii ni Freedom Studio na leo nakuletea mafunzo ya utawala bora kwa mara nyingine tena, tukiwa kwenye series ya mafunzo ya utawala bora, na anayekuletea mafunzo ya utawala bora ni mkufunzi wako Samuel Kakila. Wiki iliyopita au katika kipindi kilichopita tulijifunza misingi, tulikuwa tunaendelea kujifunza juu ya misingi ya utawala bora, tukiangalia eneo la matokeo bora na ufanisi. Nikakwambia ufanisi, mojawapo kati ya maana za ufanisi ni ile hali ya kuweko kuna mipango ya maendeleo au utekelezaji wa miradi na mipango ikawa inatekelezwa kwa muda sahihi, kwamba kumeibuliwa miradi ya maendeleo au kuna shughuli ambazo zimepangwa kufanyika kwenye muda husika, mfano kama ni miezi 3, na ndani ya miezi 3 shughuli hiyo inakamilika bila kuchelewa. Hiyo ni dalili mojawapo ya ufanisi. Na nikakwambia ukiona kuna matokeo, kuna miradi ambayo imepangwa na muda unapitiliza. Kwa mfano kama kuna mradi ambao umepangwa kwamba huu kwenye miezi 6 hii unatakiwa utekelezwe, halafu ukaona mradi huo unapitiliza muda, inafika miezi 6 mradi ule unakuwa haujakamilika, unajua kabisa kwamba hapo ufanisi haupo. Nikakueleza juu ya matokeo bora. Matokeo bora ni ile hali ya wale wanaopanga maendeleo au wanaopanga miradi au wanaopanga shughuli mbalimbali za maendeleo kuangalia zaidi juu ya matokeo yatakuwaje, na kimsingi badala ya kuangalia tu mradi wenyewe wanaopanga na shughuli zitakavyokuwa, lakini wanaangalia matokeo yatakayotokea baada ya shughuli zenyewe zitakavyofanyika, zinazofanyika, matokeo yanakuwaje. Nilikupa mfano wa mradi wa kitaifa katika nchi ya Tanzania, Standard Gauge Railway kwa maana ya SGR, na jinsi ambavyo lazima aliyekuwa anapanga mradi huu alifanya tathmini yake juu ya matokeo, kwamba ni namna gani yeye anaweka mradi wake wa treni ya umeme na jinsi atakavyopunguza muda wa kusafiri, jinsi atakavyowezesha kupungua kwa gharama za usafirishaji na jinsi ambavyo atafanya kwa ujumla sasa uchumi kuweza kuendeshwa kwa kiwango kizuri zaidi. Nilikupa huo mfano. Kwa hiyo niliangalia haya mambo mawili, matokeo bora na ufanisi. Na wiki hii au katika kipindi cha leo tunatazama jambo jingine, na jambo hili ni usawa. Usawa ndilo jambo ambalo leo tutalitazama kama mojawapo kati ya misingi ya utawala bora. Kumbuka tuko kwenye series ambayo itakuwa ndefu kidogo ya mafunzo ya utawala bora, na kimsingi kwenye utawala bora katika videos zilizopita tuliangalia dhana nzima ya utawala bora. Tulianza kuangalia misingi, baadaye tutaangalia mambo mengine baada ya kuangalia misingi. Bado tunatembea na misingi, lakini tukimaliza kuangalia misingi, misingi iko kadhaa, tunapitia msingi mmoja na mwingine, tunapitia msingi mmoja na mwingine. Baada ya misingi tutakwenda kwenye nguzo za utawala bora, na baadaye kuna mambo mengine ambayo tutajifunza baada ya nguzo za utawala bora. Sasa tuko kwenye series zinazozungumzia misingi ya utawala bora. Tumekwisha kuzungumzia ushirikishwaji, uwajibikaji, tumekwisha kuzungumzia uwazi na matokeo bora pamoja na ufanisi. Na sasa leo nataka nikuletee msingi mwingine muhimu sana katika swala zima la utawala bora ambao ni msingi wa usawa. Usawa ni msingi mmoja muhimu sana katika masuala ya utawala bora.
Usawa katika hali ya kawaida na tafsiri ya kawaida ni ile hali ya kutokuwepo utofauti kati ya jambo moja na jambo jingine, au kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, au kati ya kitu kimoja na kitu kingine. Kuna kuwepo hali ya usawa. Lakini tunapozungumzia maana halisi ya usawa, hasa tunapoizungumza kwa dhana au kwa muktadha wa masuala ya utawala bora au misingi ya utawala bora, tunazungumzia usawa wa mtu mmoja na mtu mwingine. Ni jinsi ambavyo mtu mmoja wewe unavyomuona mtu mwingine, unamtazamaje? Yeye anakutazamaje? Mtazamo wake kwako ni upi? Mtazamo wako wewe kwake ni upi? Na kimsingi pia tunatazama usawa kutoka kwenye kona hii kwamba wewe kama ni kiongozi, tunatazamia kwa kutazama hii maana ya usawa kama jambo ambalo ni mtazamo wako wewe kuwaona wale unaowaongoza kama watu ambao wako sawa na wewe, yaani wewe unakuwa uko sawa nao na wao wachukue hivyo ya kwamba wewe ni mtu ambaye katika hali ile ya mtazamo wa kiujumla kabisa wa wewe na wewe uko sawa nao. Lakini pia upande mwingine ni katika mtazamo wa wao kwa wao, wale wanaoongozwa, kuona kila mmoja yuko sawa na mwingine. Kwa hiyo in general tunapozungumzia usawa kwa muktadha huu wa msingi wa utawala bora, maana yake ni hiyo kwamba kila mtu kumuona mwenzake sawa sawa na yeye. Na kimsingi katika hali halisi ni kweli kwamba tuko tofauti binadamu, tuko tofauti, rangi zetu tuko tofauti, jinsi zetu tuko tofauti, hadhi, kipato kwa maana ya uchumi, kwa maana ya uwezo katika maeneo mbalimbali, vipawa tuko tofauti, kwa maana ya talents tuko tofauti. Huyu ana kipawa hiki, huyu ana kipawa kingine tofauti kabisa na cha huyu. Kwa hiyo tunakuwa tuna tofauti kubwa sana, tuko tofauti kwenye maeneo mengi sana kama binadamu, katika hali ile ambayo ni very natural, yani kwa ule uhalisia na kwa asili tuko tofauti. Sasa hapo ndipo mtazamo huu wa mwongozo wa msingi huu wa utawala bora unapokuja, kwa sababu katika hali ya kawaida unaweza kuona tayari hata ukiwa kiongozi ni wewe, alafu na tayari una watu ambao ni wengi, hata kama ni wachache, lakini una watu kadhaa tayari, watu hao ni tofauti. Kwa hiyo kuna kwa sehemu kubwa kama binadamu tayari umeshajaribiwa, you have been tested, kuona watu hawa ni tofauti, huyu halingani na huyu, huyu ana familia, huyu kwa maana ya kwamba labda ameoa, huyu hajaoa, huyu ana kazi, huyu hana kazi ya ajira mfano, huyu ana kipato, huyu hana kipato, huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, huyu ni mnene, huyu ni mwembamba. Tayari umeshajaribiwa kuwaona watu wale ni tofauti. Katika hali hiyo, hata treatment za kawaida kabisa, kama usipokuwa makini au kama kusipokuwa na uwezo mzuri wa kiakili, wa kiujuzi, wa kiuzoefu, wa kimtazamo, wa kisaikolojia wa kuongoza, tayari unaweza ukaingia kwenye matatizo Ya kubagua au kupendelea. Kwa hiyo ndo maana moja kwa moja kunajitokeza msingi huu wa usawa ili kuweka mambo sawa. Na ndio maana mafunzo haya ni muhimu sana kuyafuatilia kwa sababu yanaweza kukusaidia kukupa mtazamo mkubwa zaidi, ujuzi mzuri zaidi na kukusaidia kiakili na kisaikolojia namna ya jinsi ambavyo unaweza ukaendesha mfumo wako wa kutawala au kuongoza watu. Kwenye masuala yako ya uongozi au utawala unahitaji kuwa na utulivu wa kutosha na kuwa na upana katika kufikiri na katika kutazama na katika kuangalia na katika kutafakari na katika kuchukua hatua zozote, kwa sababu kuna mambo mengi ya kuzingatia. Mojawapo ni hili la usawa. Sasa kwa sababu tayari sisi ni tofauti, binadamu ni tofauti, huyu na yule, kwa hiyo kiongozi yoyote unaweza ukawa kiongozi katika ngazi kubwa ya kitaifa, unaweza ukawa kiongozi katika ngazi ndogo ya labda unaongoza taasisi fulani, unaongoza mtaa au kijiji, au wewe ni kiongozi wa kikundi tu cha watu watano, watu 10. Tayari wewe ni kiongozi na una watu. Sasa usipokuwa makini unaweza kuyumba na ukapata shida, watu wakajua wewe sio kiongozi ambaye unatosha kuwaongoza watu. Kwa hiyo kimsingi vyovyote vile kunakuwa kuna kanuni sasa ambazo zinakusaidia, zikiwemo hizi kanuni za utawala bora kupitia eneo hili la misingi ya utawala bora, na hasa kwenye eneo ambalo sasa tunalizungumzia la usawa. Kwa hiyo kimsingi ndipo usawa unapokuja sasa kwamba lazima tuzungumzie na lazima tujifunze kuwa tunahitaji binadamu kuonana kuwa ni sawa, mmoja kumuona mwingine kuwa ni sawa na mwingine kumuona mwingine kuwa ni sawa. Tuna tofauti katika maeneo mengi ambayo nimeyataja. Kwenye rangi kuna watu wa mataifa tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, na hili katika historia ya dunia limeleta shida. Miaka kadhaa huko nyuma kumekuwa kuna matatizo sana ya ubaguzi wa rangi. Tuna historia ya Afrika Kusini, tuna historia ya Marekani, tuna historia ya sehemu mbalimbali katika dunia, labda Ulaya na maeneo mengine ambako kumekuwa kuna shida ya kubaguana kwa misingi ya rangi, kwamba huyu ni mzungu, huyu ni mtu mweusi. Kwa hiyo kunatokea shida, kunakuwa na matabaka, na kwa hiyo kuna watu wengine wanawanyanyasa wengine, kuna upendeleo, kuna ubaguzi na kadhalika. Kwa hiyo tumejaribu kupambana kama dunia na mambo haya. Kumekuwa kuna harakati mbalimbali tofauti tofauti za nyakati kwa nyakati za kuhakikisha ubaguzi wa rangi unatokomezwa. Sasa hii ni moja kati ya athari ambazo zimekuweko, athari mbaya ambazo zimekuweko za kuifanya dunia isionyeshe kwamba kuna usawa au ionyeshe kwamba hakuna usawa. Na ndiyo maana baadaye dunia inapozungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo imekazia kwenye eneo la usawa, na tunapogusia masuala ya utawala bora na misingi yake, neno usawa linatokea. Kuna tofauti kwenye eneo la jinsi au jinsia, kiasi kwamba kuna wanawake, kuna wanaume. Hapo napo kumekuwa kuna shida. Mambo ya ukatili wa kijinsia, mambo ya ubaguzi wa kijinsia na mambo mengine ambayo yamejitokeza kwenye eneo hili la jinsia, mpaka wanaharakati, wataalamu na watu wa sheria wametengeneza, wamefanya Kuna harakati za kupambana kupigania usawa wa kijinsia. Kwa kila mahala unakuta kuna mashirika mbalimbali yanapigania swala la usawa wa kijinsia. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kimsingi kinapiganiwa duniani na watu duniani wamekuwa wakikizungumza sasa. Kwa hiyo kumekuwa kuna maeneo tofauti tofauti ambayo yamekuwa yanaonyesha kwamba kuna utofauti wa binadamu. Kuna matabaka kwenye eneo la uchumi. Utagundua kama ukiingia kwenye nchi yoyote duniani unagundua kwamba kuna matabaka. Kuna watu wanaishi lakini wana kiwango cha juu cha ukwasi kwa maana ya utajiri, na wengine wako kwenye kundi labda la kati, wengine wako kwenye kundi la chini kabisa. Tayari hapo kuna tofauti ya kipato kati ya mtu na mtu, kati ya kundi na kundi. Tayari neno usawa limetikiswa kidogo na linajaribu kujaribiwa ili tu kumfanya binadamu mmoja asiwe sawa na mwingine, kundi moja lisiwe sawa na jingine, na yeye binadamu kuona mimi sio sawa na huyu maskini, anaona yeye sio sawa na tajiri, na tajiri anaona yeye sio sawa sawa na maskini. Tayari neno usawa linakuwa ni muhimu kuja kuingilia kati, kuwasaidia kimtazamo na kiakili ya watu kwamba haki yako wewe tajiri ni sawa sawa na haki ya mtu maskini. Inapokuja ni swala la usawa sasa, kwamba wewe wajibu wako mtu tajiri na haki unayoistahiki kwa mfano ya huduma za kiafya ni sawa sawa tu na mtu maskini, naye anastahili kupata huduma za afya. Kwa hiyo neno usawa linakuja kuwa na umuhimu mkubwa duniani, linakuja kuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye maeneo mengi sana ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo na uendeshaji wa mataifa yetu huku duniani. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba kuna maeneo tofauti tofauti ambako kuna hali tofauti tofauti, kuna hadhi, kuna watu labda wamekaa kwenye tabaka la uongozi, na hasa kwenye zile jamii ambazo uongozi ni wa kuzaliwa. Anazaliwa, babu alikuwa mfalme, mama au bibi alikuwa malkia, baba alikuwa mfalme au mama alikuwa malkia, mimi ni mfalme, mtoto wangu au watoto wangu watakuwa wafalme. Tayari kuna tabaka pale la uongozi ambao kwa mujibu wa desturi na tamaduni za taifa hilo wanafanya hivyo, kama mfano Uingereza. Unaona, kwa hiyo kuna tabaka fulani hivi ambalo lenyewe tayari liko kwenye laini ya uongozi wa kifalme. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wanajua kwamba hawa ni viongozi, wana renki yao na hadhi yao kwenye eneo hilo. Sasa kimsingi kuna wengine ambao hawako huko, watakuwa kwenye kundi jingine tofauti. Hali ikoje tunapokwenda kutazama misingi ya utawala bora kwenye eneo la usawa, hali ikoje? Huyu ambaye anajiona kabisa na anajijua, mfano huo ni mmoja, lakini iko mifano mingi sana kwamba mimi bwana, kwetu sisi ni viongozi au kwetu sisi ni matajiri, nyinyi bwana kwenu ni maskini, kwenu ni watu ambao sisi tunawatawala tu. Yaani hali ikoje sasa tunapokuja tunalitazama swala la usawa? Kwa hiyo iko hapa, tulikuwa tunazungumza habari ya mifano mingi, hapa nazungumzia mifano kadhaa inayoguswa na jaribio la kuifanya dunia isiwe sawa na watu wasijione kwamba wako sawa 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 sawa, kwa maana ya mtu mmoja kumuona mwingine yuko sawa na yeye, mimi kuona niko sawa na huyu, huyu yeye naye anaona mimi niko sawa. Kiongozi anamuona mtu anayemuongoza kuwa yuko sawa na yeye na wana haki sawa tu. Na Watu wote sasa wale ambao kiongozi anawaongoza, kwa sababu kule kwenye uongozi wake yeye aliye kiongozi kwenye eneo la uongozi anaongoza pia watu ambao matabaka yao kuna wako tofauti tofauti, wengine ni matajiri, wengine ni maskini, wengine wako hivi, wengine wako hivi. Ni rahisi sana kuingia kwenye mtego wa kupendelea, ni rahisi sana kuingia kwenye mtego wa kuonea au kukandamiza au kubagua. Sasa unajua huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Hata kama kesi zao zinakuja mbele yako na unatakiwa wewe kuziamua, utaamua kwa upendeleo kama hakuna usawa. Utampendelea tajiri na utamuonea maskini, au utamkandamiza mtu maskini, au utambagua mtu maskini. Hutatoa haki sawa kama wewe ukiwa ni mtawala ambaye huzingatii misingi hii hasa ya usawa. Kwa hiyo kwa msingi huo unaweza kugundua ya kwamba msingi huu wa utawala bora ni msingi sasa unaokuja kuingilia katikati harakati zote hizi. Unaingilia katikati ili kuweka mambo sawa sawa. Kila kundi, kila mtu ajione kuwa yuko sawa na mwingine. Maskini ajione kuwa ni sawa na tajiri, tajiri naye ajione kuwa ni sawa na maskini. Hasa linapokuja ni swala kwa mfano la shughuli za maendeleo na kupata huduma mbalimbali, huduma za kijamii, maskini aone aweze kupata huduma, lakini pia tajiri aweze kupata huduma. Mwenye fedha, mwenye kipato cha juu au mtu ambaye ana kipato pia cha chini, wote waweze kuwa katika wigo sawasawa wa kupata huduma stahiki kwenye eneo kwa mfano la afya, eneo la elimu, eneo la huduma za kijamii, kwa mfano huduma za maji, umeme, usafirishaji na kadhalika. Kwa hiyo usawa unakuja kuingia katikati na kujaribu kubalance hali kwamba kila mtu amuone mwingine sawasawa. Na kiongozi anapokuwa anaongoza au anatawala, na yeye ana wajibu wa kuhakikisha watu anaowaongoza na kuwatawala, anahakikisha kuwa kuna kile tunachokiita kwa lugha ya Kiingereza balance, kuwe na balance. Atakuwa na watu wengine wana hadhi ya juu, wengine wana hadhi ya chini, wengine ni matajiri, wengine ni maskini, wengine wana kipato cha juu, wengine wana kipato cha chini, lakini wote aweze kuwatendea haki sawa sawa, kama wote hawana kipato au kama wote wana kipato sawa sawa. Kwa hiyo msingi huu unakuja kuwa na umuhimu wake kwenye eneo hilo. Na sasa katika kipindi kinachofuata nitakuletea maandiko tofauti tofauti ya kimataifa na ya kitaifa kwa upande wa nchi kama Tanzania ambayo yanazungumza kuhusu usawa, ikiwemo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na najua viko vyama katika katiba zao wameweka, vyama vya siasa wameweka swala hili la usawa linajitokeza moja kwa moja kwenye vifungu vya katiba zao. Kwa hiyo katika kipindi kinachofuata usiache kufuatilia, nitakuletea matamko na maandiko na miongozo mbalimbali ya kimataifa na ya kitaifa ambayo inazungumzia kuhusu usawa. Kwa leo ningependa kuishia hapa, na usiache kucomment, kulike, kushare, kusubscribe na Nakushukuru kwa kuwa pamoja na mimi. Karibu katika kipindi kijacho. Ni mwasilishaji wako Samuel Kakila. Asante sana kwa kunisikiliza.